Sema katika waraka wa kwanza wa Wakorinto ile sura ya 6 mstari ule wa 19, wale ambao wana miili ambayo ni hekalu la Mungu, hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Roho Mtakatifu amenipa mkazo huu nirudi nikueleze, mwili huo kama ni hekalu la Mungu sio mali yako. Nikisema sio mali yako, maana yake nini? Hauna amri juu ya mwili huo tangu siku ile ulipokubali kumpokea Yesu kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akakuzaa mara ya pili na kukubatiza katika Roho Mtakatifu, huo mwili si mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapoendelea kusoma katika waraka ule wa pili, Bwana Yesu asifiwe, wa Wakorinto sura ile ya 6, 16, 17 na 18, anasema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu? Anapozungumza hekalu la Mungu azungumzi jengo hili, anazungumza hekalu la Mungu, mwili wako, na sanamu. Sanamu maana yake nini? Kuna hivi katika akili ya kawaida kwenye mwili wako sanamu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitafakari. Anakuuliza pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kwa hiyo anamaanisha kuna sanamu zinasimamishwa katika hekalu la Mungu aliye hai ambao ni wewe, na wala sio sanamu wanaowekwa madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Okay, hekalu la Mungu, Mungu anasema nitakaa ndani yao. Haleluya. Na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Tunaposema Mungu anakaa ndani yako, unajua kuna wakati hatumpi heshima Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikiri Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe roho yako ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujitenganisha wewe na roho yako. Ndivyo ambavyo huwezi kumtenganisha Mungu na roho yake ambayo ndiyo roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Na tunaposema Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, usijidharau, maana yake ni Mungu amekaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, kama Mungu anakaa ndani yako, Bwana anasema hiyo hekalu, huo mwili wako ni mali yake, sio mali yako. Kwa hiyo usiweke sanamu katika hekalu la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ina maana kuna vitu ambavyo mwili wako unavigusa, kuna vitu ambavyo unaviweka au unavivaa katika mwili wako ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa lugha nyepesi naweza kusema nywele za bandia ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imetengenezwa, sio nywele, ni mfano wa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Nywele ni sanamu, kwa sababu ziko nywele halisi zilizoumbwa na Mungu kwenye mwili wako, lakini wewe unapokuwa hauriziki, unaamua kuweka vingine, umeweka sanamu kwenye hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sisi tunapoamua tunamwabudu Yesu na tunamchukua Yesu mwingine tunamweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si sanamu imewekwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwili wako wote ni hekalu la Mungu, hakuna kilicho ndani ya mwili wako.
Ulichoumbwa ambacho hakina utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunataka tuulizane, je, kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, je, zile nywele zitakuwa na upako wa Roho Mtakatifu? Unapoweka si kucha, unapoweka rangi, Bwana Yesu asifiwe, na vitu vingine, anasema msiguse kitu kilicho kichafu. Sasa hivi tumepitiliza kabisa, maana zamani walikuwa wanaambiwa hata usiguse. Sasa hivi tunaambia Yesu, yani sio kugusa tu, tunavaa kabisa, kwamba tunaonekana sasa tumekubuu. Sasa hivi tunavaa kabisa zile sanamu ndio tunatembea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza hapa, Bwana Yesu asifiwe, tunapofanya hivyo, anasema nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Mwili wako unapoacha kugusa vitu viovu, Bwana Yesu asifiwe, unapoacha kuvaa vitu viovu ambavyo ndani ya mwili wako ni kama sanamu, makope ya bandia, sio wengine wanaweka kucha za bandia, nywele za bandia, unajifanya mwenyewe unajitenga na lile kusudi la Mungu, kwa sababu mwili huo sio kwako. Ukiendelea kusoma waraka wa kwanza wa Korinto ile 11:5, bali kila mwanamke asalipo au anapotubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Ninajaribu kukupa maneno haya, inawezekana kwako sio mageni, lakini kuna mwingine kwake ni mageni. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini nataka nikueleze kuna kosa gani mwenye hekalu kukupa masharti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kosa gani mwenye hekalu kusema nataka hekalu langu unapoabudu liwe katika mazingira fulani? Kwa nasoma wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni mambo ya Walawi zamani. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Kutoka. Nifungulie Kutoka 26, mtu Mungu usome kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema kuna kosa gani mwenye hekalu kukwambia nataka unaposali uonekane hivi? Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele au kunyolewa, na afunikwe. Haleluya. Mstari wa 10. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Na hapa anasema ya kwamba unapofunika kichwa ni dalili ya kumilikiwa kichwani, si kwa ajili ya, ni kwa ajili ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Mstari wa 15 anasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja, nywele ni badala ya mavazi kwa mwanamke, lakini awe amepewa na Mungu, sio ujitafutie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umepewa kipilipili kama changu, basi unajitafutia za mwindi kama za mwindi, kama sijui za sijui nini. Hujapewa na Bwana. Uwe na moyo wa kuridhika, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tunapojifunza uumbaji, tunapojifunza chimbuko la maagizo ya Mungu, tuone Mungu alikuwa anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Kwa nini anazungumza neno hili kuleta fitina wakati kuna ujumbe ambao unafuatana? Na maana ule ujumbe haukupokelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia fitina maana yake nini? Ni maneno ya kuleta ugomvi au kuleta matengano.
Bwana Yesu asifiwe. Au kuleta uadui, chuki au uchongezi. Kuna watu hata ndani ya kanisa hili tulipoanza kuhubiri habari ya utakatifu wa nje, fitina zikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanayoleta ugomvi, matengano. Kuna baadhi ya watu fitina zikawatenga kabisa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema ya kwamba mtu yeyote akitaka kuleta fitina, kwa sababu ya fitina gani? Kwa sababu ya ujumbe huo wa kuweka kilemba, anasema sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Usijitenge kwenye imani kwa sababu ya nywele. Nywele ni mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nywele ni za mwili. Kwa nini umwache Bwana kwa sababu ya nywele? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa nywele zako hivyo, mshukuru, pokea kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Zile zingine amewapa wengine kwa vile anavyopenda. Mungu mrehemu kila mtu vile apendavyo. Ninaomba uzungumze ile Kutoka 26, kuna kitu nataka nizungumze hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Kutoka 26 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10.
Amen. Iwe na mapazia 10.
Yes.
Maskani ya kuabudia Mungu ile ambayo Musa aliambiwa atengeneze. Karibu.
Ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi pamoja na zambarau na nyekundu pamoja na makerubi.
Ndio. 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 Asante. Naomba usimame hapo. Haleluya. Kaa, asante mtumishi wa Mungu. Unajua kuna wakati fulani kuna maelekezo ya Mungu unaweza ukayachukua kwa akili zako ukayaona kwamba ni ya kipuuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo baya kwamba unajiongoza vibaya. Mapenzi ya Mungu, haleluya, yaachwe kuwa ni ya Mungu, wala sio lazima yawe mapenzi yako. Hayo ndiyo mapenzi yangu, sio lazima yawe ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinitizimia kama navyopenda na mimi, moyo wangu unakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba, hebu jiulize, kwa nini Mungu anawaambia badala ya kusema weka hicho, anawaambia tengenezeni mapazia 10, wekeni sijui na nyuzi ya kitani iwe na rangi. Hata hizi pazia unazoziona hizi, ukisoma kwenye Biblia rangi zipo kwenye agizo la Bwana. Hatujaweka hapa kukufurahisha rangi uone kama vile au imepigwa picha pale uone kama vile kitoto. Hizi ni rangi zilizoamuliwa ziwekwe madhabahuni mwa Bwana. Haleluya. Zina maana gani kwako wewe? Haleluya. Haleluya. Zinaweza zisiwe na maana, lakini zinamfurahisha Mungu kwa sababu anaona kwamba tunapenda hata kama kwetu haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Baba wa mbinguni ameamuru, hacha tufanye ili tumfurahishe Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumpendeze Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo tunakuja kwenye hekalu lako. Inawezekana kilemba kikawa na kwazo kwako, inawezekana kikawa kimekupunguzia mambo yako mengi, lakini ndivyo Baba anavyotaka hekalu lake liwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa najiuliza siku moja katika roho, najiuliza hivi, lile tunda la mti wa kati, lile tunda lile lilikuwa ukila hivi ndio ujuzi wa mema na mabaya unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia no, lile tunda halikuwa lina ujuzi wa mema na mabaya, ila nyuma ya lile tunda kulikuwa na mlango wa ujuzi wa mema na mabaya kuingia. Kwa hiyo kilicho kinakuwa kinatakiwa pale ni utii wa kutokula. Bwana Yesu asifiwe. Utii wa kutokula lile tunda. Kitendo cha kuchuma tunda na kulila, umevunja utii na umefungua milango ya vitu ambavyo havikutakiwa kuingia ndani yako, kwa sababu lilikuwa ni tukio la kimwili ambalo lilikuwa lina impact, lina madhara katika ulimwengu wa roho kwenye nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tuvae hivi na wengine hawavae hivyo, ina maana kwanza ni lazima ujue umekosa utii. Na kitu kibaya sana kukosa utii mbele za Mungu. Achana na mambo ya labda kilemba. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mambo labda na mambo mengine, lakini basi angalia neno utii tu kwamba je, nimekosa utii kwa Mungu wangu ambaye yeye ndiye mwenye mamlaka juu ya hekalu hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anaendelea kusema katika ile Mwanzo 3 mstari wa 7 na ile 21, anasema wakafunguliwa macho baada ya kufanya dhambi ile ya kula tunda. Wote wawili wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho wewe leo unatakiwa ujue. Haleluya. Mavazi sio kusudi la mwanadamu. Mavazi ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwanadamu hajui kutengeneza mavazi wala hajui ni nini kitafunika aibu yake, akatafuta majani akajiweka, Mungu akamtengenezea mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mavazi sio kusudi la mwanadamu, mavazi ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotoa maelekezo kuhusu mavazi, je, leo anaonekanaje mbaya kwa mwanadamu huyu ambaye mwanzoni, wakati ana teknolojia yote, wakati ana ujuzi wote, anatafuta namna ya kuficha aibu yake, Mungu akashusha mavazi akamtengenezea. Mimi najaribu kuuliza swali moja ambalo nilikuwa katika roho najiuliza ya kwamba hivi kama Mungu angekuwa mbinafsi mpaka leo aseme mavazi yote yatatoka mbinguni, kimini kingeshuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kuwaza, je, kimini Mungu angesema leo ninamvalisha binti yangu huyu kimini? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakubaliana chanzo cha wazo la mavazi ni Mungu mwenyewe, basi tunakubaliana kwamba wazo la mavazi ni takatifu, kwa sababu hakuna kilichotoka kwa Mungu kilichokosa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtakatifu na vyote vinavyotoka kwake ni vitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ninajiuliza swali lingine ya kwamba je, ni kosa Mungu kutupa masharti kwenye Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume na mwanamume asivae mavazi yanayompasa mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Ina maana kama yeye ndio aliyetoa vazi siku ya kwanza, idea yake na wazo lake ni takatifu. Je, anapoelekeza kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba ukifanya kinyume cha hapo umelinajisi vazi lako na mwili wako, ni jambo baya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au sasa hivi hati miliki, kwa sababu kuna watu ambao wana hati miliki ya baadhi ya vitu walivyogundua hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hati miliki zile wakati mwingine huanza kuzigawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kosa Mungu kumgaia mwanadamu hati miliki ya kuendelea kujitengenezea mavazi, lakini lazima ujue ya kwamba mavazi unayoweka kwenye mwili yanatakiwa yafuatane na kusudi takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi la kwanza takatifu la Mungu linalojionyesha ni hili ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke kuvaa.
Haleluya.
Mungu anaona mbali. Kuna watu siku hizi kuna watu mimi naonaga wanaigiza wanavaa nguo za kike. Shauri lao. Bwana Yesu asifiwe. Shauri lao. Kwa sababu yoyote ile, yoyote ile utachekesha watu, lakini mwisho wako utaenda panapohusika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikaambia hivi, nywele unafikiri ya kwamba kusuka, Mungu alishaona mbele nini kinaenda, ndio maana alitoa masharti. Mungu anaweza kuona mwisho kabla ya mwanzo, na akatoa leo taarifa za mwisho, haleluya, kabla mwisho hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa masharti ya nywele alikuwa anaiona kwamba dhambi itakayofunika wanadamu itakuwa ni dhambi gani. Tunapoiona leo ni kwamba neno la Mungu limetimia. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza swali moja wakati nafanya uinjilisti, wa Masai ni nani anayesuka? Mwanaume ndo anayesuka Masai kabisa, anasuka vizuri. Mwanamke anapigwa kipara kabisa kabisa kabisa, na mafuta yale ya mafuta ya maziwa kabisa, anaweka machwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa hivi idadi ya wanaume wanaosuka, hasa wale wanaoendesha bodaboda na wanamuziki, inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kama Mungu ataniweka hai baada ya miaka 10 ijayo, tutaanza kuwaambia kanisani watu wasisuke, wanaume wakagoma. Kwa sababu mtoto kama yule amezaliwa leo, anamuona wanaume anasuka, anakuwa anamuona wanaume anasuka, anafika baadaye anaona kumbe na wanaume ni halali kusuka. Unapokuja kumwambia usisuke, neno la Bwana limesema, hawezi kukubalia. Ndicho kinachoonekana leo kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wewe na neno la Mungu, nani ametangulia? Ina maana neno la Mungu limetangulia. Kama limetangulia, basi kuna kipindi ambacho Biblia ilikuwa inakamata, inakemea. Sema kwa sababu umekuwa hujafundishwa na mchungaji wako mpaka leo umekuja umekomaa katika namna hiyo ya uovu, tunavyokuambia achia, ndio maana hutaki kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda lazima ling'olewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe tunapojiweka kwenye kusudi la Mungu, wakati mwingine lazima ujue ni nani aliyeanzisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 2 mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Na hapa ninazungumza habari ya mwili. Kuna watu mambo haya kwa sababu mwili wake umejielekeza hivyo, hawako tayari kuwa na nguo zenye kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetafuta maana ya neno kusitiri, kujisitiri. Kusitiri ni kuficha jambo au kitu cha aibu ili kisionekane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu sasa hivi havifichwi, havifichwi kabisa. Tena ukikaa kwa mbali unaweza ukasema pale kuna kona na pale kuna mkato, pale ndio inashuka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Havifichwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huyu ni Mungu alitoa vazi kwa sababu gani? Kwa sababu ya utakatifu. Anapokuambia mtu ya kwamba vazi, mambo ya vazi, kwa nini kuhangaika na utakatifu gani? Mungu anaangalia roho, hajui neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo unayemwita nafsi anautumia mwili huu kwa ajili ya kutimiza mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili huu, na ndio maana Mungu anauonya mwili kwa ajili ya kuiponya nafsi, kwa sababu nyuma ya matendo ya mwili yuko nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi anamtumia mwili kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna amri Ambayo haitazungumza mwili. Sio kwa sababu tumeambiwa tusivae nguo, nasema hayo ni mambo ya mwilini. Kwa hiyo ya rohoni ya kwapi? Tunda, kula tunda lilikuwa ni jambo la mwilini, la rohoni? Kula tunda lile la bustani ya Edeni ni jambo la mwilini au rohoni? Si tunda lile ni jambo la mwili kabisa, ni mwili unakula. Lakini alisemaje mwanzoni? Sio kiingiacho mwilini kimtiacho unajisi, bali kile kimtokacho. Sasa kama kimtokacho ilikuwaje lile tunda lile likatia unajisi mpaka leo tumefukuzwa bustani ya Edeni? Ni kwa sababu ya kukosa utii kumeathiri. Bwana Yesu asifiwe. Kumeathiri nafsi. Nafsi imepata adhabu kwa sababu ya tendo kabisa la mwili. Tena alikula likatoka, lakini nafsi ikaendelea kuadhibiwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na adabu nzuri. Adabu nzuri ni nini jamani? Adabu ni tabia njema, nidhamu, heshima, staha. Kuna watu wanavaa nguo hazina staha kabisa, hazina adabu, na bado anasema anakwenda mbinguni. Hiyo mbingu unaokwenda wapi? Na ndio maana kule mbinguni Mungu ameweka uniform moja tu, wote nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama za mbinguni unazifurahia, hapa duniani kwa nini usifanye mazoezi ya mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko kwenye lieso. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani tunafanya lieso, yale maisha ya mbinguni ya utakatifu tunatakiwa tuyafanye hapa kwetu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukifika kule usiwe kama vile Daudi alivyopewa mavazi ya vita akasema haya sijawahi kuyajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kawaida yako kwamba mimi waga navaa nguo kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.